Namwamba aliyefika mbele ya kamati hiyo inayochunguza madai ya ufisadi katika kamati ya uhasibu alidai kuwa hana kesi ya kujibu kwani hakukuwa na malalamishi yoyote yaliyonakiliwa dhidi yake na kwamba hayuko hukumuni.
You have said I'm not on trial, that I'm not being investigated. As an individual, yes, I'm not being investigated. That is important for me and for the public, Mr. Chairman, that I'm not being investigated, that I'm not on trial.
Na hapa Namwamba alitakiwa kutoa ushahidi kuhusu madai yake dhidi ya wanachama watano aliodai kuzunguka mbuyu ili kuisaidia serikali kuepuka kashfa ya ubadhirifu wa mali ya umma.
For Mheshimiwa Ababu Namwamba to perhaps give us those confessions and phone records so that it can be part and parcel of this.
The committee will have time and opportunity to interrogate that evidence and to put that evidence to the test.
Ababu alilazimika kutoa rekodi ya sauti inayodaiwa kuwa ya mbunge wa Nakuru mjini Samuel Arama akiungama kuwa alikula rushwa ya shilingi 200,000 iliyokuwa sehemu ya shilingi milioni 1.5 iliyotolewa kwa mbunge wa Nyatike Omondi Anyanga kuwagawia baadhi ya wabunge wa wanachama wa PAC ili kubatilisha ripoti ya kamati hiyo kuhusu matumizi ya siri ya Wizara ya Usalama wa Ndani. Wabunge Cecily Mbarire, Kareke Mbiuki, Omondi Anyanga, James Bett na Samuel Arama wamepinga kuhusika katika sakata hiyo. Arama amepinga pia kukiri kupewa pesa hizo. Kendagor Obadia, Citizen Nipashe, Nairobi.